Napitia nyaraka baada ya taarifa ya katibu wetu tawala wa wilaya kwamba zoezi hili limekuwa na mafanikio makubwa. Zaidi ya watu 11,000 wamepata huduma kwa muda wa siku zetu 7. Nilikuwa namwambia naibu meya pale kwamba mtu mwingine anaweza akaona kwamba jambo hili pengine halijaleta tija, lakini idadi ya watu wanaoendelea kuingia mpaka sasa na kufolenika hapa kwa ajili ya kupata huduma na namna ambavyo wamekuwa wakijiandika kwamba wamehudhuria, unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ukipitia ujumla wake tuna zaidi ya watu 11,000. Na idadi hiyo, kwa sababu tukio hili litaendelea kama alivyosema katibu tawala mpaka jioni, kwa maana kila aliyekuja hapa ni lazima apate huduma. Tunaposema tumefunga, hatumaanishi kwamba na zile ofisi zinafungwa, ni kwamba ofisi zitaendelea kufanya operation zake. Kwa hiyo idadi ya wananchi 11,000 ambao ni mpaka tunavyozungumza sasa, tuna matarajio kwamba mpaka jioni, na kwa kuwa watu wameongezeka leo, kwa kuwa ni siku ya mwisho, idadi inaweza ikafika watu 15,000. Sasa watu 15,000 ambao wameweza kutatuliwa kero zao ndani ya siku 7 ni idadi ya wananchi wengi sana. Ndio maana tunasema kwa kuwa tumekubaliana kwamba sasa kwa mwaka mara mbili, sisi kama halmashauri ni lazima tubebe jukumu la kuwezesha jambo hili, na mkurugenzi yuko hapa. Halmashauri ni service delivery, sisi ni kutoa huduma. Kwa hiyo hakuna gharama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kutoa huduma ya kuwahudumia wananchi. Tukio hili ambalo tumelifanya kwa mara ya kwanza limepata ufadhili, udhamini wa taasisi mbalimbali ambazo baadhi yao umezitaja. Sasa wakati umefika, kwa kuwa na nia ni njema, tuanze kulibajeti katika bajeti zetu kwamba halmashauri sasa kupitia mkurugenzi yuko hapa, tufanye tathmini ya gharama zilizotumika, tuweke sasa kwenye bajeti yetu, kwa maana mara mbili kwa mwaka tuwe tunakutana mahala kama hapa kujitathmini na kuwaweka pamoja wananchi wetu ili tuangalie kero zao zimetatuliwa namna gani. Kwa hiyo tukiliweka hilo vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakuwa na uhakika wa kufanikisha bila kuomba mtu yeyote. Lakini kipekee nishukuru taasisi zote za serikali ambazo zimeamua baada ya maelekezo yako kwa muda wa wiki nzima kuhamishia shughuli zao hapa, kwa maana ya wananchi waweze kupata huduma vizuri. Tumekuwa na watu wa TRA, mimi niliwatembelea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wote wenye changamoto za kikodi, wenye biashara zao zenye changamoto na wanaotaka kuanzisha biashara, utatuzi wao umepatikana hapa. EWURA ambao wanadili na mambo ya nishati, watu changamoto zao zimepata utatuzi hapa. Tumekuwa na watu wa benki wamewashauri watu wako waliofungua akaunti hapa. Nilipita kwenye banda la CRDB nikakuta kuna wananchi waliokuwa na akaunti maeneo mengine kwenye benki nyingine, lakini wametumia fursa ya kuwepo hapa kufungua akaunti hapa. Watu wamepima afya hapa kupitia One Stop Jawabu, wamepima COVID, wamepima na maradhi mengine. Na hata na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni miongoni mwa watu ambao nina changamoto zangu, kila mmoja anaishi na changamoto yake. Nilifika hapa, wenzangu wa TMJ Hospital walikuwepo pale, wakanichukua vipimo, nikapata majibu na wakanambia mambo mengine ututembelee ili tuweze kukupa ushauri zaidi wa namna gani uendelee kuishi na uendelee kuwatumikia wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunabeba dhima ya kuhakikisha One Stop Jawabu inaendelea kufanikiwa mwakani, Na kwa utaratibu ule wa mara mbili kwa mwaka. Umelianzisha wewe Godwin Gondwe Double G. Hata kama hutakuwepo ndani ya wilaya ya Kinondoni, wewe ni mtumishi wa umma, unaweza kesho ukawa mkuu wa mkoa, ukaenda eneo jingine, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Makofi, makofi.
Lakini jambo jema linaloanzishwa na kiongozi wako na ambalo limekuwa na matokeo chanya, mtangulizi wako yoyote ni lazima alifuate. Atakuwa ni mtu wa ajabu kabisa jambo jema kama hili aseme halina faida. Mimi kama meya nasema kuanzia sasa mpaka 2025, nasema jambo hili limeonyesha mafanikio makubwa na tutaliendeleza.
Makofi, makofi kwa mstahiki meya.
Basi baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisiharibu hotuba yako nzuri, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba nitamke kwamba One Stop Jawabu ambayo imekuwepo hapa kwa muda wa siku 7 tunaihitimisha rasmi kwa siku ya leo, lakini huduma zote zitaendelea kutolewa mpaka mwananchi wa mwisho amalizike. Asanteni sana.
Mimi ndugu zangu, mengi amekwisha sema na mstahiki meya wetu Songoro Mnyonge ambaye ndio anasimamia manispaa yetu ya Kinondoni na amezungumza kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wote. Naomba tuwapigie makofi waheshimiwa madiwani wetu wilaya ya Kinondoni, makofi kwao. Ni majembe kabisa, wameendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwenye baraza lako la madiwani, sisi kama mimi na wewe tunasimamia serikali, naomba unifikishie salamu kwa waheshimiwa madiwani wote, kazi yao ni njema sana. Asante sana Mstahiki Meya. Lakini zaidi ya yote naomba niwashukuru sana wafanyakazi wilaya yetu ya Kinondoni, kuanzia watendaji wa mtaa, wa kata, maafisa tarafa, wakuu wa idara, wa vitengo wakiongozwa na mkurugenzi. Nilipozungumza nao mimi pamoja na katibu tawala kuwaambia kwamba sisi tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyozungumza kwamba nataka wananchi wake wa Tanzania wapewe huduma na viongozi. Sasa sisi Kinondoni ni moja ya eneo la Tanzania, tukakubaliana kwamba tufanye one stop jawabu, na wao wamelipokea. Siku 7 nzima wamekuwa hapa kufanya kazi ambazo zingefanyika kwa jumla ya miezi 3 au 4, imefanyika kwa siku 7 peke yake. Naomba tuwapigie makofi tafadhali, makofi kwao. Nafahamu kuna watu ambao mlikuwa mjapata vyeti vya kuzaliwa muda mrefu, lakini leo hapa mtakabidhiwa na mstahiki meya na dasi na mkurugenzi na mimi nikiwepo. Hiyo ni juhudi kubwa ya wafanyakazi hawa ambao kwa dhati kabisa naomba niwapongeze mbele ya kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wote wilaya yetu ya Kinondoni. Naomba tuwapigie makofi tena viongozi wa wilaya yetu ya Kinondoni. Naomba nichukue nafasi pia kumpongeza sana mkurugenzi wetu Anifa Suleiman Hamza, hata kama yuko kwenye dharura, lakini kwa akiongea analifuatia swala hili kwa kazi kubwa anayofanya, na vile vile mkurugenzi wetu, kaimu mkurugenzi Shedrack, kazi yako ni nzuri sana. Umewasimamia viongozi hawa na wafanyakazi wote wa wilaya ya Kinondoni katika utekelezaji wa sentensi alitoa Mheshimiwa Rais kwamba viongozi nendeni mkatatue changamoto na kero za wananchi, baada ya kuwa na mabango mabango hayo. Sasa mabango yote yaje one stop jawabu. Kwa hiyo Shedrack, kaimu mkurugenzi, nakupongeza sana. Zaidi ya yote nampongeza pia katibu tawala wetu wilaya ya Kinondoni, ni mdada mchapakazi anaitwa Stella Msofe, amezungumza hapa, mmesikia katoa taarifa yote ya one stop jawabu. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya kina mama wote viongozi wilaya ya Kinondoni, tumpigie makofi tafadhali, makofi kwake tafadhali, maana amekuwa akisimamia kamati yetu ambayo iko hapa ikiongozwa na idara ya utumishi na MT ambaye ni katibu na wakuu wote wa idara, mambo yote kasimamia na amekwenda sawa sawa. Stella Msofe, asante sana, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Baada ya kusema ndugu zangu, mimi leo ni kuwashukuru wana Kinondoni. Mlioona tumefanya hapa, naomba niwaambie, tulipoongea na mstahiki meya akasema A1, akimaanisha kwamba ni jambo kubwa, ni nzuri sana. Akawashirikisha madiwani wakakubali, wakuu wa idara wote, mkurugenzi tulimwambia wamekubali, na wakafuata maelekezo ambayo mimi kwa nimeweza kuyatoa kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie kwamba juhudi zote mmeziona hapa ni kwa sababu ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema tukawasikilize wananchi, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo matunda ya maelekezo yake. Na mnafahamu katika ufunguzi wa shughuli hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla alikuja kuifungua shughuli hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa Dar es Salaam, anafanya kazi kubwa njema, na Kinondoni amekuwa akikuja mara kwa mara kushughulika na kero hizi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Amos Makalla. Na leo ana shughuli nyingine, kwa sababu tuimalize tu hii, tutaenda kumpa taarifa. Zaidi ya yote nawapongeza ninyi wananchi.
Tungeandaa one stop jawabu, madiwani wakakubali, wenye viti wa mtaa wakakubali, katibu tawala akakubali, mkurugenzi akakubali, mimi nikasema tutatekeleza, mkuu wa mkoa akaja kufungua, msingekuja pasinge noga. Pamenoga kwa sababu mmekuja kuhudumiwa na serikali. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Hongereni sana. Hongereni sana. Mimi nataka kusema tu kwamba nimesikia changamoto zenu, mimi na mstahiki meya naye amesikia, alikuwa akipita hapa anawasikiliza, katibu tawala amesikia, mkuu wa mkoa amesikia, mkurugenzi amesikia, mmesema tuongeze shughuli hii. Naomba niwaahidi kwa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, zoezi la one stop jawabu, sisi kama wilaya tumekubaliana kwamba tutafanya mara mbili kwa mwaka ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na hii haiondoi sisi kuwasikiliza ninyi kwenye ofisi zetu. Leo tunamaliza hapa, lakini tunaendelea kuwasikiliza ofisini kama kawaida. Watendaji wa mtaa watawasikiliza, watendaji wa kata watawasikiliza, waheshimiwa madiwani watawasikiliza, ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata watawasikiliza, wakuu wa idara wetu watawasikiliza, kwa vitengo watawasikiliza, mkurugenzi atawasikiliza, katibu tawala atawasikiliza, na mimi mkuu wa wilaya nitawasikiliza. Tumetengeneza timu rasmi ya wilaya yetu ya Kinondoni ambayo inaiongoza mimi mkuu wa wilaya nikiwa na mkurugenzi na katibu tawala na mstahiki meya. Hiyo timu kila Alhamisi wilaya ya Kinondoni kuanzia saa 2 kamili itaendelea kusikiliza kero zenu. Mbali na siku za kawaida kila mtu kwenye ofisi yake, lakini Alhamisi tuna timu yetu hiyo moja ambayo ina wataalamu kutoka idara zote, tutawasikiliza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyafanyia kazi ili mwananchi wa Kinondoni asiwe na kero na changamoto yoyote ambayo sisi kama serikali tutaendelea kusikiliza. Kwa hiyo hilo tunaendelea kulifanyia kazi, na kuanzia Alhamisi inayokuja na nyingine yote tunaendelea kuwasikiliza, na ofisi zetu kama kawaida zitaendelea kuwasikiliza ili kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunayatimiliza sawa sawa. Yakitushinda wilayani itapelekwa kwa mkuu wa mkoa, ikishindikana wizarani, na hiyo ndio serikali moja ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maombi yenu tumeyapokea na tumeshayafanyia kazi, na kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, najua tuna hamu ya kupata sasa vyeti vyetu vya kuzaliwa. Najua mna hamu ya kupata namba za NIDA. Najua mna hamu ya kupata leseni zenu mbalimbali, TIN namba, leseni za biashara. Mmeweza kusajili majina ya biashara na utaratibu mzima wa kufungua kampuni. Malalamiko yenu yote hayo kwa ujumla tunayashughulikia. DAWASA wamekuwepo kuangalizia kama umebambikwa bili, walikuwa wako hapa kuweza kuangalia. TANESCO wamekuwepo. Kwa ujumla, naomba wakumaliza kusema kwamba nawashukuru sana watendaji wote wakuu wa taasisi ambazo katibu tawala amezisema hapa,